Ilivyo kwa viumbe wengine, chakula bora, maji safi na salama ndivyo vinavyopelekea afya njema kwa mnyama na utimamu wa mwili ni njia pekee ya kuboresha au kuongeza uzalishaji kwa mifugo hiyo. Mfano, wakati ng'ombe au mbuzi anakamuliwa, huwa tunaweka chakula ale ili awe sawa na kutusaidia kutoa maziwa. Kama hutompa chakula, muda huo atapunguza kiasi cha maziwa siku husika. Hii haina tofauti kwa kuku. Kuku ni kiumbe ambaye anahitaji huduma na matunzo yale yale kwa kutegemea miongozo yake ili atimie na kuuzwa ndani ya muda kwa nyama, au atage mapema mayai mengi na yenye saizi ya kueleweka. Moja ya malalamiko ambayo tumekuwa tukiyapokea mara kwa mara kutoka kwa wafugaji ni kuku kuvimba macho na kujaa kama tongotongo ndani au kutoa machozi. Huu ugonjwa hutokana na upungufu wa vitamini A. Kwa wale wote waliokuwa wakijiuliza au wakitafuta ni wapi wanaweza kupata vifaranga wa kuroira, jibu ni Kuku Chapchap pekee. Unapata kifaranga mwenye afya nzuri aliyekwisha kuchomwa chanjo ya kwanza ya Marek's. Tupigie sasa hivi kupata vifaranga wako bora kabisa kwa namba unazoziona hapo chini. Ila ukiuliza sana wafugaji ratiba zao za kuwapa kuku vitamins, mfano mfugaji atawapa kuku wake vitamin hasa wiki ya 3 za mwanzo na kuacha hadi inapotokea matatizo ndo anakuja kuanza kuwapa tena. Hii inakuwa si sawa na unakuwa umechelewa sana kuwapa kuku wako vitamins. Tunashauri tu kwamba vitamins kwa kuku ni muhimu sana. Binafsi tunashauri kuku wapewe vitamins mfululizo tu bila kuchoka wakiwa kwenye brooding mwezi mmoja wa kwanza. Kisha baada ya huo umri kwa mwezi mmoja wa mwanzo unaweza jiwekea utaratibu wa kuwapa kuku vitamins kila baada ya siku 10. Unawapa vitamins mfululizo kwa siku 5. Hii itakusaidia sana kupunguza changamoto za magonjwa yanayosababishwa na upungufu wa vitamins, mfano avitaminosis, crazy chicks, kuku kuzungusha shingo kana kwamba ana mdondo. Tukifanya hivyo itatusaidia sana kupunguza vifo vinavyoepukika. Kumbuka, bila kusahau formula nzuri na yenye matokeo mazuri kwa kuku wako kwa bei rafiki sana kwa kuku wa kienyeji, yaani kuku asili, kuku wa mayai layers pamoja na kuku chotara kuroiler. Tupigie sasa hivi kupata formula yako ili upate matokeo bora kwa kuku wako kwa namba unazoziona hapo chini. Zingatia, usafi wa banda ni muhimu sana. Usafi wa vyombo vya maji na chakula ni muhimu sana. Kuzingatia ratiba ya chanjo, dawa za minyoo na muda wa kulisha kuku ni muhimu pia. Kulisha kuku kiwango sahihi na masaa ya mwanga ni muhimu. Kutunza kumbukumbu za mradi wako ni muhimu. Kutumia wataalam kwenye mradi endelevu wa kuku muhimu sana. Mwisho kabisa, kula na kuenjoy maisha kwa bidhaa za kuku ndio fahari yetu. Fanya kazi kwa bidii ila usisahau kula na kuishi vizuri. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Asanteni sana, ni mimi Neema Isaya na Mungu awabariki. Bariki.